Tambua safari yangu ya uongozi nilipopita, huwezi kwenda tu mwenyewe bila kushikwa mkono. Pamoja na juhudi binafsi ambazo unakuwa nazo, lakini angalau watu wakuhamasishe, wakwambie nenda, wakwambie unaweza. Maneno kama hayo ndio yanamjengea ujasiri mwanamke aweze kusonga. Na sisi tumeanza, tulipoanza katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka uliopita, kwa kweli tulihamasisha sana wanawake kupitia njia mbalimbali, na wanawake wengi sana walijitokeza kugombea. Kwa namna ya kipekee, mimi naomba niwapongeze sana wale wanawake ambao walitoka wakachukua fomu wakagombea, whether ameshinda au hajashinda. Kwanza hatua tu ile ya kugombea, mimi nawapongeza. Na hiyo pongezi hizo zinarudi na kwenu Standard Radio. Nafikiri nilikuja hapa katika kuhamasisha, waliwasikia kwa kweli, walijitokeza wengi sana. Huwezi ukaamini hapa mjini walijitokeza zaidi ya wanawake 99 kugombea serikali za mtaa, kitu ambacho kilikuwa hakipo kabisa. Lakini pia katika michujo hiyo tumeweza kupata wanawake viongozi, wenye viti wa serikali za mitaa, tumeweza kupata wenye viti wa vitongoji, tena vitongoji ndio wametia fora. Zaidi ya wanawake 100 wameongezeka kwenye nafasi za vitongoji. Lakini ukiichukulia ile ujumla wa vitongoji unaona bado nafasi nyingi zimeshikwa na wakina baba, lakini angalau ule mwamko wa kuongeza nafasi 100 nafikiri ni safari nzuri tumeianza. Kwa hiyo naamini mbinu tulizozitumia kipindi kilichopita na marekebisho kwa pale ambapo pengine tulifanya makosa, tutatumia kipindi hichi kuhakikisha tuwahamasishe wanawake wengi waende wakagombee katika nafasi ambazo zinagombaniwa katika mwaka huu, ambao tuna nafasi za udiwani, tuna nafasi za ubunge, lakini hiyo moja ya juu sisi tumeshajua kiongozi wetu ni nani, hiyo ni mama mitano tena, Dr. Samia Suluhu Hassan, haina mjadala, hiyo ishaenda. Na wajibu ambao umeelekezwa kwa wanawake kitaifa, sisi ajenda kubwa ambayo tunaibeba ni nishati safi ya kupikia, na lengo likiwa ni kumtoa mwanamke kutoka madhara anayopata kwa kutumia nishati ambayo inaweza ikamletea magonjwa kwa maana ya mkaa na kuni. Kupitia sherehe hizi, hilo nalo imekuwa kama ni ajenda mama, na tumeichukua kuhakikisha kwamba tunahamasisha, lakini tunawawezesha wanawake wa mkoa wa Singida kuhakikisha wanaachana na nishati ambayo si nzuri na waende kwenye nishati safi ya kupikia. Na serikali imeweka mpango mzuri kupitia REA, tunafanya nao kazi karibu, na naamini kabisa promotion itafanyika kubwa ya kuhakikisha wanawake wote wanatumia nishati safi ya kupikia. Wanawake magonjwa, hasa tunaangalia wanawake na wasichana katika kuwatoa kwenye hatari ya kupata kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tumeona hiyo tufanye hamasa, chanjo, lakini na upimaji kuhakikisha kwamba tunawaokoa wanawake kwenye hatari ya kupata ugonjwa huo ambao unapoteza maisha ya wanawake wengi. Tutatoa elimu mbalimbali ambayo itamwezesha mwanamke kuweza kujiimarisha zaidi, hasa katika masuala mazima ya ujasiriamali, lakini kujua haki yake pale alipo, lakini vile vile kujua mazingira yake na kuyatumia vizuri ili aweze kuongeza kipato. Tutakuwa na program mbalimbali za uwezeshaji ambazo zinaendeshwa na serikali kupitia halmashauri zetu, pia na sekta binafsi, lakini na asasi mbalimbali. Kwa hiyo masuala mazima yale ya mikopo tutayapa kipaumbele katika kipindi hiki, ikiwa kama ni fursa kumwezesha mwanamke kuweza kupata mtaji. Hayo yote pia yahitimisha na michezo mbalimbali, wanawake waweze kushiriki michezo, wafahamiane, waweze kutengeneza mahusiano ya karibu, na shughuli hizi zitakapoisha basi waendelee kufahamiana na kuwezeshana katika fursa kila mwanamke ambayo anayo. Maadhimisho rasmi siku ya kilele ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 3. Kuwaunganisha watu ni faida kubwa kwa kiongozi, kwa sababu unakuwa unafanya kazi bila migogoro. Ukiacha swala la kwanza la kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini na wewe mwenyewe uwe muwazi na mkweli, na usiwe mtu wa majungu. Mwambie kila mtu anachostahili kuambiwa, na usionekane kuelemea upande mmoja, na uwe mkweli, na uwe mkweli kweli kweli. Wakishaamini kwamba wewe ni mkweli na unatenda haki, watu wote watakuunga mkono. Mimi silaha yangu kubwa ni kuendelea kuwa mkweli, ni kutenda haki kwa kila mtu anayostahili, lakini kuwa muwazi, na wakati mwingine hata mtu anaponikosea, badala ya kuweka mashonde, basi unakaa naye unazungumza, alafu mnasonga mbele. Mimi ndugu zangu wote wa Singida ni rafiki zangu, wanaume, wanawake, vijana, wazee, tumeendelea kuwa, kwa kweli nawashukuru sana, wananiunga mkono sana. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye yeye ndio champion wa nishati safi ya kupikia duniani, kwa sababu madhara ambayo wanayapata wanawake kwa kutumia kuni na mkaa ni makubwa, na pengine siku za karibuni yalikuwa hayako wazi kwa watumiaji. Ni sasa wanasayansi wetu wamefanya kazi kubwa na wametuelekeza na wametueleza madhara ambayo tunaweza kuyapata. Kwa hiyo jambo hili sio lele mama, jambo hili ni kwenda kuilinda familia yako. Mwanamke ni mlezi wa familia. Unapopata athari, wale wanafamilia wote na wenyewe wanaathirika na jamii nzima. Sasa sisi tumejitahidi kama mkoa kuhakikisha kwamba na sisi tunaunga mkono juhudi hizi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais, lakini pia ni utekelezaji wa maagizo yake, lazima tuyatekeleze. Tumekaa na wadau ambao wanatoa hizo huduma za nishati mbadala kwa mkoa wa Singida, na tumekubaliana ni namna gani sasa watawafikia wananchi wetu hawa kuanzia huku kwenye miji mpaka kule vijijini. Na ndio programu ambayo tunaenda kuipeleka hewani sasa hivi. Tutakuwa na kampeni kubwa ya mpaka kule kwenye kata, Na hii sio tu kumpelekea nishati mwanamke, tunataka pia na wanawake wachangamkie. Hii ni fursa, wanaweza wakawa mawakala, tena ni biashara nzuri. Kwa hiyo tunataka tuwaende tukawezeshe watumie, lakini pia watumie hii kama fursa ya wao kuongeza mtaji. Maandalizi kwa kweli yanaenda vizuri. Wiki inayoanza tarehe 1 ni wiki ya aina yake na wiki ya mfano Singida, lakini tukiungana na wanawake wote duniani na wale wote wanaopenda maendeleo ya wanawake katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambao ni tarehe 8 mwezi wa 3. Ni sisi tutafunga mtaa kwa wiki nzima, tutaanza tarehe 1 katika ngazi za chini kabisa kwenye vijiji, kwenye kata, tarafa, lakini kilele kitafanyika katika mkoa kwa maana ya ngazi ya mkoa ambao tutafanya tarehe 7 katika viwanja vyetu vya Bombardier.